Nije kwako Sma, umesikia China na Urusi wamesema wamelaani tukio hili, lakini unakumbuka kwa Maduro, China na Urusi hazikufanya lolote. Marekani ilienda kumchukua Maduro, mshirika wao, na hakuna lolote walilolifanya, na sasa hivi wameongea. Unahisi hizi kauli zinaweza kuwa na maana yoyote kwa hiki ambacho Marekani inakwenda kukifanya kwa Raul?
Kwanza nimalizie kwa kusema ulichokisema. Nadhani hiyo nadharia mimi imekaa tofauti kwangu kwamba China na Urusi hawakufanya chochote. Watu inabidi waelewe China na Urusi sio kampuni ya ulinzi kama KK au nini, kazi yake ni kulinda nchi zingine. Imekuwa inatoa msaada mkubwa sana ambapo wanahitajika. Vile vile inabidi watu waelewe kuna aina ya mikataba ambao wanaingia kati ya nchi na nchi. Kuna wengine wanakuwa strategic, kuna wengine wanaenda ngazi ya juu zaidi ambayo wanaingia mutual agreement pact ambayo kama iko kwenye article 5 ya NATO, lakini kama ambapo ipo kati ya Urusi pamoja na North Korea, na tumeona North Korea alipeleka zaidi ya wanajeshi 15,000 Kursk kule kusaidia. Lakini kuna nyingine ambayo iko ya Mutual Defense Pact ambayo ni Sahel State ambayo ni Mali, Niger na Burkina Faso, na tumeona wakisaidiana iwapo mmoja anashambuliwa, hiyo ni Mutual Defense Pact. Lakini the latest Mutual Defense Pact ni kati ya Pakistan na Saudi Arabia, na tumeona kuna baadhi ya taarifa nimekutana nazo kwamba Pakistan imepeleka baadhi ya wanajeshi Saudi Arabia kwa sababu ya hiyo Mutual Defense Pact, iwapo vita vitarudi na Saudia atashambuliwa. Kwa hiyo lazima tuelewe kwamba kuna aina ya makubaliano na kuna aina ya ulinzi. Kwa hiyo watu wametengeneza kichwani kwao kwamba Mrusi na Mchina mtu yote yani ataingilia ugomvi wote ambao unatokea, which is not right. Tunaangalia, je, alikuwa na msaada? Ni kwamba kweli silaha walizokuwa wanahitaji amewapa, iwe ni S-300, iwe ni radars, iwe ni training amewapa, iwe security advisors amewapa, na ISR amewapa. Kwa hiyo yeye kazi, kwa aina makubaliano alionayo ni kwamba yeye awawezeshe wao wajiwezeshe. Na mfano hai ni Iran. Iran ana strategic partnership, hawana mutual defense pact na Mchina na Mrusi, lakini wana the same kind of agreement alionayo Cuba, alionayo Venezuela, lakini Iran ndo kaitendea haki, kwa maana kwamba alihitaji msaada ajisaidie, na ameweza kujisaidia, na tumeona siku 45 amepambana na mataifa mawili kwa kujisaidia mwenyewe pasina na kuomba msaada wa kijeshi wa msaada wengine, tofauti na Marekani na Israel. Tumesikia wameomba nchi zingine zije ziingilie vile vita. Kwa hiyo ni kitu ambayo inabidi wote tuelewe aina ya msaada ambayo ipo. Cha pili, naungana na alichosema Henry, which is true, ni kwamba hawakufanikiwa kwa sababu ya ubora tu. Ubora walikuwa nao, Delta Force is very good, tunafahamu, lakini kulikuwa kuna usaliti, na hiyo ndo kibaya zaidi. Mtu yoyote inapotokea usaliti wa ndani ni ngumu sana kusurvive. Taifa lolote linapotokea, ndio maana unakuta ikinapotokea nchi imetokea mapigano ya wenyewe kwa wenyewe au civil war, inakuwa ina madhara makubwa sana kuliko ikivamiwa. Itavamiwa, baada ya muda itasurvive, itanyanyuka kwa sababu kuna umoja, kwa sababu wenyewe wako as an entity. Lakini inapotokea mapigano ya ndani kwa ndani, then madhara yanakuwa ni makubwa sana. Lakini issue ya Cuba, kwa mimi ambayo nimekuwa nafuatilia hii kwa muda mrefu sana, yani hata sishtuki kwa sababu it's the same script, different cast. Angalia build up iliyokuwepo kuelekea Venezuela is exactly the same build up ambayo imeelekea Cuba. Kwanza kulikuwa kuna blockade Venezuela, tuliona tukasikia kwamba walikuwa wanashambulia boti ambazo walikuwa wanasema ni za madawa, lakini ni uongo kwa sababu hawajaziprove, na sheria inataka ukamate, uoneshe ushahidi, upeleke mahakamani ahukumiwe, lakini wao wanalalamika kwamba Iran inashambulia meli kule, kwa wanakuja kuona ni double standard. Kwa hiyo it's the same build up ambayo imekuwepo kule, na then wakaja hatua za mwisho mwisho kwa kumuindict Fidel Castro, no, not Fidel Castro, Maduro kwamba anahitajika ni wakaleta drug, wakatengeneza neno jipya kabisa ambayo ni drug terrorism, wakamtengenezea hii ili kujustify wrong justification ya kuweza kumchukua na kumpeleka Marekani. Kwa hiyo huku unaona it's the same build up, it's the same script kwa Venezuela, kwa Cuba, na washamtengenezea huyu. Tuko kwenye hatua za mwisho kabisa, kwa sababu hali ya kiuchumi ya Venezuela ni mbaya sana, na ukweli wa mambo ni kwamba ile ni Western Hemisphere.
Kwa sababu ya Monroe Doctrine, alafu ukienda level alafu ambayo imekuwa update sasa hivi ambayo ni Donroe Doctrine, ambayo ina sehemu kuu nne, mojawapo ni kuidhibiti ile Western Hemisphere. Utakuja kugundua kwamba Mchina na Mrusi hawana chochote ambacho wanaweza wakafanya directly zaidi ya kucondemn, kuweka pressure ya kidiplomasia na kisiasa na maybe support indirect, lakini hawawezi wakaingia directly kwa sababu haito make sense. Ule ni ua, ni backyard ya Marekani. Kwa hiyo hakuna nchi ambayo inaweza ikatoka nje ikaenda kuanzisha vita pale, hali yake itakuwa ni mbaya. Kwa hiyo hiyo ni lazima tuelewe. Kwa hiyo it's the same script, naona kabisa build up itaenda. Sasa kuna issue ambayo wameitumia, ni issue gani? Issue ya kunini? Ya kudungua ndege ambayo umetaja hapa. Sasa unajua ni muhimu sana sisi tuwe tunasoma na tuijue historia. Mwaka 1998, 88 Marekani USS Vincennes ilishambulia civilian airliner ya Iran na kuua watu 290 kwenye hiyo nani, ilikuwa inatoka Bandar la Abbas, na mpaka leo hii hawajaomba msaada, hawajasema chochote. Sana sana waliohusika na kudungua hiyo walipewa Medal of Honor, walipewa nani, walipewa tuzo, nishani, lakini mpaka leo hii hawajawahi kuomba. Wamedungua civilian airliner. Kwa hiyo utakuja kuona double standard huku wametengeneza kwamba hawa tunaenda kumkamata kwa sababu hii, na wakati wao wametoka kudungua. Kwa hiyo lazima tujue hivi vitu jinsi vinavyochezwa na double standard ambazo zipo. Henry amegusia kitu kimoja, hakuna rais ambaye aliwahi kujaribiwa kuuawa mara nyingi zaidi na CIA. Yaani nadhani Mungu alimtumia malaika wa kumlinda zaidi ya mara 600. Fidel Castro amejaribu kuuawa na CIA zaidi ya mara 600, na wamejaribu kila, yani mpaka idea zingine ukizisikia it was crazy. Nimeisoma kama juzi, nimekutana nayo hiyo. Wamejaribu kuweka bomu kwenye siga, wamejaribu kuweka sumu, wamejaribu kutumia wanawake, yani wamejaribu mbinu zote, lakini Mungu amebaki kuwa Mungu. Lan tamuta ahadun, hatakufa mtu yote mpaka Mungu atake. Na Fidel Castro Mungu alimlinda, hawakuweza kufanikiwa. Kwa hiyo ni kitu ambayo inatakiwa, lakini sasa build up into that, kama unakumbuka walitangaza bounty ya almost $50 million kwa ajili ya Maduro, na baada ya lile tukio nikasema mkitaka kujua kama amesalitiwa au hajasalitiwa, angalia jinsi ambavyo serikali iliyobakia Venezuela itareact vipi. Ikiplay along na matakwa ya Marekani, ujue wao ndo waliomuuza. Ikiresist, ujue hawajahusika, na tumeona kwamba they are playing along, hawajaresist. Kwa hiyo moja kwa moja tunajua walishiriki. Sasa mkuu wa CIA Bwana Ratcliffe alienda Venezuela kama miezi miwili mitatu iliyopita na akakutana na counterpart wake mkuu wa intelijensia wa Cuba, wakadiscuss baadhi ya vitu, na sasa hiyo ni indicator kubwa sana kwa sisi ambao tuna uwezo wa kuangalia indicators and join the dots. Ni indicator kubwa sana ya kuona kwamba there is something cooking up, na nadhani tayari wanaandaa watu ambao watakuja yani wanatumia exactly the same playbook ya Venezuela. Kitu ambacho wamegundua ni kwamba wakianzisha vita kama walivyoanzisha vita Iraq, wakafandisha vita nani Afghanistani na sehemu zingine, itakuwa ndefu sana. Nakumbuka Venezuela kuna raia zaidi ya milioni 5 walijitolea kulinda. Kwa hiyo wanajitahidi kufanya operation ambayo ni fupi lakini effective. Kwa hiyo sasa hivi ninachoamini kwenye hii ziara ya Ratcliffe ambayo alikutana naye na wakaahidi watatoa msaada wa dola milioni 100 kwa sababu ya kuisaidia Cuba kutokana na hali yake ya kiuchumi. Kwa hiyo kwa watu ambao tunafuatilia na walimalizia na hii taarifa iko kwenye BBC, wanasema during the meeting Director Ratcliffe and Cuban official discussed intelligence cooperation, economic stability and security issue, all against the backdrop, sikiza hapa, that Cuba can no longer be a safe haven for adversaries in the Western Hemisphere. Ndo yale alikuwa tunasema Western Hemisphere. Kwa hiyo alafu angalia kwa nini ameenda mkuu wa intelijensia, kwa nini hajaenda waziri wa mambo ya nje akakutana na waziri wa mambo ya nje au waziri wa mambo ya ndani wa Cuba? Kwa hiyo ukiangalia unaona kabisa kuna mfumo ambao unapikwa, wakimnyakua huyu na kupindua serikali itatengenezwa.
Hiyo. Kwa hiyo kuna kitu kingine ambacho lazima tujue kwamba kuna taarifa zinasemekana kwamba nani ambaye umetoka, ambaye pia katoka kumtaja hapa, Marco Rubio, ambaye asili yake ni Cuba, huenda akaandaliwa kwenda kuwa rais wa Cuba. Na kwa kumalizia tu kauli aliyoisema Mchina na Mrusi na wengineo, mimi nimeshasema na ndo msimamo wangu, nabakia kusema the United Nation is dead, rule based order is dead. Hakuna tena mfumo sasa hivi, ni mfumo ambaye mwenye nguvu ndo mwenye kutunga sheria na mwenye kufata, mwenye kufanya anayoyataka. Naishia hapo. Video hii imekupa thamani, maarifa au hata mtazamo mpya, na kualika kusupport channel hii. Kwa sasa hatuna wadhamini. Kila video inatengenezwa kwa passion, kwa dhamira ya kukuletea maudhui yenye kuelimisha na kuzindua akili. Mchango wako, haijalishi ni kiasi gani, husaidia moja kwa moja gharama za uzalishaji, utafiti, vifaa na kuniruhusu kuendelea kuunda maudhui kwa uhuru bila kuathiri ubora au misingi ya Fuse ambayo ni Facts and Logic. Pata video zote na update zote za DJ Sma. Jiunge na channel, scan hii QR code itakupeleka kwenye channel, au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge channel, utapokea link. Ila namba hii haipokei simu, siyo ya WhatsApp, siyo ya kawaida. Social media zote natumia djsma255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.